Kuna maana kubwa. Maana kubwa ni kwamba sasa hivi kwenye soka la Afrika nadhani baada ya ujio wa corona kulikuwa na mtazamo tofauti. Wengi walikuwa wanaamini kwamba kama Simba ilikuwa inafanya vizuri kipindi kile ilikuwa ni sababu ya COVID, kwamba timu nyingi labda zilikuwa hazifanyi vizuri kwa sababu ya COVID. Lakini haikuwa hivyo. Ilikuwa ina maana kubwa kwamba kuna namna ambavyo soka la Afrika Mashariki linaweka statement kwenye soka la Afrika kwa maana ya ukanda wa CECAFA. Kwa hiyo COVID imepita kipindi kile, post COVID era tunaona bado timu za CECAFA zinafanya vizuri. Vipers yuko makundi klabu bingwa, Simba yuko makundi klabu bingwa, Yanga yuko shirikisho makundi, na hao wote wakiwa wameshinda mechi zao. Maana kubwa ni kwamba kuna kitu ambacho soka letu umefanya. Uwekezaji kwa upande wa Simba chini ya Mohamed Dewji, unaona kuna sehemu ambapo wanaenda. Yanga chini ya GSM kuna sehemu ambapo wanaenda. Na kulikuwa na vitu vingi kwa maana ya kwamba zamani tulikuwa tuna struggle kwenye sehemu ya kwanza ilikuwa ni logistics, kwa maana usafiri, unasafiri vipi, unakoenda kule advanced team, kipindi hicho ilikuwa changamoto. Lakini sasa hivi Simba na Yanga wote wana advanced team. Watu wanaenda wiki moja kabla kufahamu hoteli, usafiri, vyakula, wapi utafanyia mazoezi. Hiyo imekuwa kitu rahisi zaidi ambacho kimefanya club zetu wawe na uwezo wa kufanya vizuri. Na hata kushinda ugenini pia imekuwa ikiwezekana. Simba ameshinda ugenini, Yanga ameshinda ugenini. Hiyo ina maana kubwa. Kwa hiyo wakati muda unaenda, uwekezaji umekuja kusaidia vitu vingi, facilitation ya vitu vingi, logistics zamani ilikuwa ni rahisi. Mtu ameenda Misri amesubirishwa uwanja wa ndege masaa 4, lakini sasa hivi mtu anashuka wanaenda hotelini moja kwa moja. Sasa hivi watu wanasafiri, Simba imesafiri mpaka na private jet, maana yake yote ni swala la uwekezaji. Kwa hiyo kuhusu talents pia timu zetu zimekuwa zikisajili. Yanga anamchukua mchezaji AS Vita, Simba anachukua mchezaji Zambia, watu wanavunja mikataba kuonesha kwa namna gani ambavyo Tanzania inajaribu kuwa hub ya African football, I mean East African football, na kuna sehemu ambapo tunaelekea. Kwa hiyo main point ya timu zetu kufanya vizuri ni uwekezaji ambao umefanywa. High quality ya kikosi unaiona, mfumo ambao upo, kwa vyote vimewezekana kwa sababu ya namna ambavyo wawekezaji wamekuja wamefanya vitu. Simba wanashindanishwa sababu ni kama kusema being a prisoner of your own history, kwamba unakuwa mfungwa wa historia yako mwenyewe. Nafikiri Simba watu wanaojaribu kukifanya ni kwamba walifanyaje miaka kadhaa nyuma, wanafanyaje sasa. Historia ipo kwa ajili ya kuwa kama marejeo, unarejea nini ambacho kwa nakifanya nyuma. Simba ya Gomes ama Simba ya Sven van der Broek, Simba ya Patrick Aussems na Simba ya sasa ya Robertinho, hii kuna madhaifu yake, lakini pia wana strength yao. Simba ile ya nyuma walikuwa wanazungumza kwenye football, walikuwa wanazungumza ni age ya wachezaji ambao wapo katika peak sasa, wako pale ama wanaelekea kwenye peak. Wachezaji ambao hawakuwa na uzoefu mkubwa kwenye michuano ya kimataifa, lakini walikuwa na passion na determination kubwa ya kuweka hiyo historia. Sasa Robertinho ana kikosi cha wachezaji ambao wameshafika robo, washafanya makubwa, washabeba ligi, washafanya vitu vyote kwenye soka la Tanzania. Na hata kwenye rekodi za robo finali kwenye soka la Afrika watu washazifanya. Hakuna kitu kigumu kama kummotivate tena mtu ili twende tena tukaachieve kitu kingine. Zidane wakati anaondoka Madrid, sababu yake kubwa alisema tumetoa kila kitu na wachezaji, yani kila kombe nimetoa nao. Kwa hiyo nadhani dressing room inahitaji sauti nyingine ya kuweza kuambia hawa wafanye kitu kingine. Sauti nyingine imefika ambayo ni Robertinho ndani ya kikosi. Lakini Robertinho anahitaji vitu vyake, ana vitu ambavyo yeye anavihitaji, kuna vitu ambavyo napaswa kuwa navyo. Sikufanya usajili mimi, kwa hiyo na hata pre-season sikuifanya. Kwa hiyo nitakapokaa mwenyewe na team, nitakapofanya usajili, nafikiri kuna sehemu tutakapoelekea. So kwangu mimi naona kocha anatakiwa apewe muda. Apewe muda, lakini so far anafanya vizuri. Timu ambayo imeachieve vitu vingi, timu ambayo ina wachezaji wengi, wana wastani wa umri wa miaka 27 Simba na miezi 7, lakini kwenye huo wastani wa miaka 27 na miezi 7 ni wa kwenye passport.
Sijui umeelewa. Unaweza ukaja kwenye umri wa uhalisia ni miaka 30, 32, 33. Meaning kwamba katika football point of view kuna issue ya uchovu, kuna namna ambavyo unataka kucheza intensity game, unataka kukimbia, ndio kocha amba soka ambalo yeye analihitaji, na hata ulimuona alipofika alikuwa anahitaji wacheze hivyo, lakini baadaye ameswitch kutokana na aina ya kikosi ambacho amekuwa nacho. Kwa hiyo anafanya kazi kubwa kulingana na resource ambazo zilizopo. Wanaomlinganisha na wale waliopita, nafikiri kama Simba ataingia robo finali ndo achievement kubwa ambayo hata waliopita walikuwa nayo. Na yeye nafikiri akiingia robo finali maana yake ameachieve kile ambacho watangulizi wake walikiachieve. Lakini to me naona ndo mwalimu ambaye sasa anatakiwa akafanye kazi kubwa, kwa sababu ndo anatakiwa kuitengeneza Simba yake na ambayo itakuwa ni Simba mpya ambayo inahitajika kufika sehemu kubwa. Kwa hiyo tusubiri kwenye dirisha la usajili aanze pre-season, then tunaweza tukapata mwanga wa kile ambacho yeye anakihitaji. Horoya anaenda kwa Mkapa. Anaenda kucheza kwa Mkapa, na kwenye lile kundi utofauti mkubwa, yani timu zote pale zinafanana kasoro Raja. Raja wale Morocco najua wamebadili sana mpira wao. Wamewekeza sana kwa vijana na ni kweli wanacheza mpira mkubwa kuanzia kila kitu wamewekeza sana. Horoya ana utofauti na Simba kwa sababu hata wao kwenye sajili ambazo wanazozifanya mara nyingi ni watu ambao wameprove sehemu huko, then wapo katika wanaelekea kama sunset fulani, na wao wanawavuta wanakuja kufanya vitu like kuwa na mtu kama Makambo na nini. Kwa hiyo Horoya is a great team, lakini Horoya anakuja Dar es Salaam kucheza na Simba, na mimi itakuwa mechi ngumu. Ugumu wa mechi ni kwamba rekodi za Simba uwanja wa Mkapa ni kubwa, japo walikuja Raja alimfunga, lakini rekodi za Simba kwenye dimba la Mkapa ni rekodi nzito sana. Na hasa hizi timu za West Africa, sikumbuki ni lini timu kutoka West Africa ikaja kwa Mkapa ikashinda kwa mbele ya Simba. Kwa hiyo mimi nawapa nafasi kubwa sana Simba. Nawapa nafasi kubwa Simba dhidi ya Horoya, na haswa ni home advantage ambayo Simba amekuwa nayo. Na ukizungumzia kundi kwa muktadha huo, manake hii ni kama mechi ya finali. Simba abidi amfunge Horoya kwa margin nzuri ya mabao, then anaenda kumaliza ugenini dhidi ya Raja Athletic. Kwa mimi naamini game ya Horoya na Simba, Simba ana uwezekano mkubwa tu wa kushinda, na game ya Horoya na Simba ugenini, game ya Raja na Simba ugenini inaweza kaja kuwa game ya kushangaza pia, kwa sababu Raja ameshafuzu unajua sasa hivi, na wale watu wanacheza mpira wa hesabu sana. Huwezi kumuona kama anaweza akaingia na pressure ile ile, huwezi kuona akaingia determination ile ile. Kwa hiyo naona kuna nafasi ya Simba kufanya maajabu kwenye hizo game mbili zilizosalia. Mimi Peter Banda naamini anafaa kuanza. Peter akiwa fit ni mchezaji ambaye Simba anakosa winga kama Peter Banda. Walikuwaga na akina Shiza, walikuwa na Emmanuel Okwi. Ni types of wingers ambao Simba wanahitaji. Wanaitwa cutting wingers, ambao wana uwezo wa kuchukua mipira kwa kasi, waka cutting vizuri na wakafanya maajabu. Peter Banda ni aina hiyo ya wachezaji. Na ukiachana na hivyo, Robertinho ana mchezaji mmoja, Pape Ousmane Sakho. Sakho is a great player, lakini naye pia amekuwa na muda wa vipindi vipindi. Kuna muda anakuofa, kuna muda he can deliver. Na changamoto ni kwamba kwa mfano eneo la mwisho akianza Moses Phiri, chini atakuwa na Chama, Sakho na Saido. Lakini kama umemfuatilia sana Sakho game kama mbili nyuma, anaikaba timu kwa kuwa anaenda kucheza nyuma ya Moses Phiri, which ambacho mwalimu anahitaji aje kuombea mpira kwenye mstari wa kati ili aweze kuichezesha timu na timu iweze kuondoka. So to me nafikiri kwa Peter Banda ni aina ya winga ambaye ana uwezo wa kucheza huo mpira wa Simba, kwa sababu Simba kwenye eneo kuanzia eneo la kati kuja kwenye mstari wa mwisho unahitaji intensity kubwa timu iweze kutembea. Kwa hiyo kwangu inclusion ya Peter Banda naona ni kubwa sana kwa upande wa Simba.